Meya wa Manispaa ya Singida Yagi Kiaratu amewaomba watumishi pamoja na madiwani kuhakikisha wanaendelea kuwahamasisha wananchi ifikapo tarehe 27 Novemba wanajitokeza kupiga kura na kuchagua uongozi wa serikali za mitaa. Pia akaiomba idara ya kilimo kuhakikisha wanatoa taarifa sahihi kwa wananchi juu ya ruzuku za mbegu na mbolea iliyotolewa na serikali ili kuweza kuinua uchumi kupitia kilimo.
Lakini niwaombe, tumekula ng'ombe mzima, tumebakisha mkia. Wote kwa umoja wetu, watumishi na madiwani na wananchi kwa ujumla, tuhakikishe tunashiriki vizuri zoezi la upigaji kura kwa kuwachagua viongozi wa serikali za mitaa. Ushiriki wetu utatuletea viongozi wazuri. Kwa hivyo ni kazi yetu na jukumu letu kwenda kuwahamasisha wananchi wajitokeze kwa wingi kama ambavyo walijitokeza kujiandikisha kwenye daftari la wapiga kura ili washiriki kwa ukamilifu zoezi la upigaji kura itakapofika tarehe 27 mwezi wa 11 mwaka 2024. Ni imani yangu tutashirikiana. Lakini vile vile tuko kwenye msimu wa kilimo. Juzi tumezindua msimu wa kilimo wa mwaka 2024-2025. Inawezekana wengi wakaona kwamba manispaa sio wakulima, lakini tunalima kwa zile kata za pembezoni. Niwaombe sana kwa kushirikiana na idara ya kilimo na mifugo na uvuvi, tuhakikishe wananchi wetu wanapata taarifa sahihi juu ya ruzuku zinazotolewa na serikali. Ziko ruzuku za mbegu, ziko ruzuku za mbolea, lakini wataalamu wawafikie ili kuhakikisha kwamba hata ile eneo dogo linalolima linaleta tija kwa wananchi wetu, kuinua uchumi wa familia, uchumi wa jamii, wa manispaa yetu na nchi yetu kwa ujumla. Kwa tusijinyime fursa kama manispaa, kwa sababu wako wanaolima kuhakikisha wanapata taarifa hizo, lakini wapate huduma hizo za ruzuku na huduma za ugani.
Aidha, akapongeza madiwani pamoja na watumishi wa serikali kwa ukusanyaji wa mapato na kuwataka kuongeza juhudi ili kuweza kufikia malengo aliyojiwekea.
Waheshimiwa madiwani, niwashukuru, mnafanya vizuri na wataalamu wetu. Kama ambapo tumeona hapa mapato sasa tumefikia asilimia 25 kwa miezi mitatu. Lakini kwa historia ya halmashauri yetu tunakwenda kwenye vipindi vigumu, low season. Kwa hiyo kwa kipindi hiki cha robo ya pili niwaombe sana mvute socks, angalau tupite ili tuje tufidie kwenye zile low season. Ingawa kwa mwishoni yatakuja mambo mazuri, lakini tu tumejizatiti kuanzia huku mwanzo. Kwa hiyo lazima tusimamie vyanzo vingine ili tuzibe pengo kwingine ambapo patakuwa pameathirika.
Naye mkurugenzi wa Manispaa ya Singida John Faith Kataraia akafafanua juu ya urejeshwaji wa mikopo asilimia 10.
Serikali ya awamu ya sita kupitia ofisi ya Rais TAMISEMI ilitangaza kurejeshwa kwa mikopo inayotokana na asilimia 10 ya fedha za mapato ya ndani ya halmashauri. Itakumbukwa serikali ilisitisha utoaji wa mikopo kwa vikundi vya wanawake, vijana na watu wenye ulemavu kutokana na kuwepo kwa changamoto mbalimbali katika utoaji na usimamizi wa fedha hizo, hasa katika upande wa marejesho. Waheshimiwa wajumbe, katika kuboresha utaratibu wa utoaji wa mikopo kwa vikundi hivyo, Ofisi ya Rais TAMISEMI imezifuta kanuni za mwaka 2019 pamoja na marekebisho yake ya mwaka 2021 na kutunga kanuni mpya za mwaka 2024 za utoaji na usimamizi wa mikopo kwa vikundi vya wanawake, vijana na watu wenye ulemavu. Hata hivyo, marekebisho haya hayataathiri kabisa urejeshaji wa mikopo iliyotolewa kabla ya kanuni za utoaji na usimamizi wa mikopo kwa vikundi vya wanawake, watu wenye ulemavu na vijana kwa mwaka 2024. Na niwaombe hata sasa tunavyoendelea kutekeleza, japo kanuni imebadilika, basi tuendelee kuwasimamia, lakini pia kuvifuatilia vikundi vyetu kuhakikisha kwamba wanapopata fedha basi wafanye ile shughuli inayotakiwa kufanyika, kama ni biashara au ni chochote wanachotaka kukifanya ambacho kitawaingizia kipato, ili kiweze kwanza kubadilisha maisha yao, lakini pia waweze kuwa na uhakika wa kurudisha fedha hizi za serikali ili ziweze kuwasaidia vikundi vingine.
Niwapongeze sana viongozi wetu, waheshimiwa madiwani kwa kufanya kazi kwa bidii na halmashauri yetu inaendelea kuwa juu kimapato. Hongereni sana sana sana. La pili, Mheshimiwa Mwenyekiti, nitoe pongezi nyingi katika uandikishaji. Mheshimiwa Mwenyekiti, niwapongeze sana waheshimiwa madiwani, walikuwa pamoja sana na viongozi wa manispaa na kiasi kuifanya manispaa yetu imekuwa ya pili kimkoa katika uandikishaji wa zoezi la Uchaguzi wa serikali za mitaa. Hongereni sana sana sana.
Baadhi ya madiwani wameiomba serikali kupatiwa mbegu kwa wakati ili kuweza kuendana sambamba na msimu wa kilimo. Sambamba na hayo, wakaahidi wanakwenda kuhamasisha wananchi kujitokeza kupiga kura.
Mimi majina yangu naitwa Hassan Shabani Mkata, ni diwani wa kata ya Mungumaji, manispaa ya Singida. Tuiombe serikali ilete ruzuku, ilete mbegu kwa wakati na mbegu bora, sio bora mbegu bora, mbegu ambazo ni bora. Serikali za mitaa uchaguzi wake nafikiri tayari tarehe imeshatangazwa. Wananchi kipindi hicho wamehamasika, wamegombea wengi, wamejitokeza, na tutaendelea kuwahamasisha wananchi wajitokeze katika siku ya kupiga kura kumpata kiongozi wanayemtaka.
Jina langu naitwa Kawa Omari Monjori, diwani wa kata ya Utemini. Kuelekea kwenye uchaguzi wa serikali za mitaa, sasa ni muhimu sana kwa wananchi na wakazi wa maeneo ya mitaa kwenda kupiga kura. Maanake tayari wameshajiandikisha, lakini pia swala la kwenda kupiga kura ni swala la muhimu kwa sababu nyingi. Lakini moja, watakwenda kumchagua kiongozi ambaye atawasaidia. Hilo wasifanye ajizi, kwa sababu wanapofanya ajizi baada ya kupata kiongozi ambaye hatokani na wao au na mapenzi yao, baadaye wanakuja kulalamika.